Mchezaji wa timu ya taifa Morocco na PSG ya Ufaransa Achraf Hakimi alifanya interview na AB Talks podcast juzi, ambapo alitoa siri nyingi na aliongea mengi. Moja ya kitu ambacho alikiongelea ni kwa nini mama yake ndiye mmiliki wa pesa zake. AB Talks podcast walianza kumuuliza Achraf Hakimi kwa kumtaka kujielezea kwamba yeye ni nani na ni mtu wa aina gani. Mi ni mtu mkimya sana, naipenda familia yangu, nakaa karibu zaidi na watu ambao nawapenda na huwa nafanya chochote kuwalinda, alisema Achraf Hakimi. Alipoulizwa kuhusu maisha yake ya utotoni, Achraf Hakimi alidai kuwa maisha yake ya utotoni yalikuwa magumu sana. Nilikuwa na lengo ambalo lilikuwa wazi, nilijisukuma mwenyewe kiakili na kimwili ili kuweza kufanikisha ndoto yangu hata kwenye nyakati ngumu. Nimetoka kwenye familia ya kimaskini, nimekumbana na changamoto nyingi sana. Watu wengi walituona sisi ni wageni kwa sababu tulikuwa sio wazaliwa wa Hispania, kitu ambacho kilisababisha ugumu katika kufikia ndoto zetu. Alipoulizwa kuhusu umuhimu wa mamake, Achraf Hakimi alidai kuwa mamake ni mtu muhimu sana. Yeye ndiye kila kitu kwangu. Kwenye familia, mama ndiye uti wa mgongo, anaongoza na kutuleta pamoja. Mamangu amekuwa chanzo kikubwa kwangu mimi kupigana. Najua anajivunia sana kuhusiana na mimi na ninapigana kila siku ili azidi kujivunia. Alipoulizwa kuhusu ndoa yake na mwigizaji Hiba Abouk ambaye waliachana, Achraf Hakimi alidai kuwa alijifunza kujipenda yeye kwanza kupitia hiyo ndoa. Nilijifunza kujijali mimi na watu ambao wananipenda. Kipindi cha ndoa yangu nilifanya vitu ambavyo mpaka sasa najiuliza kwa nini nilifanya hivi. Alipoulizwa kuhusu mama yake kumiliki pesa zake, Achraf Hakimi alikubali kuwa mama yake ndiye mmiliki wa pesa zake. Tangu nianze kucheza mpira nikiwa mdogo, mama yangu amekuwa kila kitu kwenye masuala yangu ya kifedha. Amenisaidia kumanage masuala yangu ya kifedha, kitu ambacho nilikuwa sikijui. Hela zangu ni hela zake, hazihusiani na ndoa yangu. Mama ndiye mtu pekee atakaye kupenda ukiwa na pesa na ukiwa maskini. Hayo ni maneno ya Achraf Hakimi alipokuwa akihojiwa juzi na AB Talks podcast kuhusiana na masuala mbalimbali. Yapi maoni yako kati ya mamako na mkeo, yupi ambaye unaweza ukamwamini katika masuala ya kifedha?
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.